Mgonjwa na nitajitolea kuwahudumia wale wote wanaohitaji huduma zangu.
Zanzibar bila vitendo vya udhalilishaji inawezekana endapo wananchi wataacha kuoneana muhali juu ya vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia. Akigawa vyeti kwa wahitimu wa chuo cha Zanzibar School of Health, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah amesema kazi iliyopo mbele yao ni kujipanga na kufanya kazi kwa uaminifu na uadilifu. Pia amekemea vikali vitendo vya udhalilishaji ambavyo vipo katika jamii zetu.
Nikupongezeni nyote kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Hongereni sana sana sana. Kazi iliyoko mbele yenu sasa ni kujipanga namna ya kulitumikia taifa letu kwa uadilifu, uaminifu na uzalendo mkubwa sana. Hichi ndio ambacho kinakuja mbele yetu. Mheshimiwa Waziri alieleza vizuri katika eneo hilo, lakini na mimi nikasema niongezee. Wako ambao watapata fursa ya kufanya kazi serikalini, lakini wako ambao watapata fursa ya kufanya kazi kwenye maeneo mengine nje ya serikali. Lakini kwa namna yoyote ile, popote ambapo utapata kufanya kazi, kazi yako utakayoifanya ni ile ile ya kuhudumia wananchi. Lazima uifanye kwa uaminifu na uadilifu mkubwa sana. Na nimefurahi kwa sababu kile kiapo tumekisikia sote, na huna namna ya kukivua kile, ile inakuwa imeshakaa shingoni. Kwa hiyo wahitimu, kazi kwenu.
Naye waziri wa elimu mafunzo ya amali ambaye pia ni kaimu waziri wa afya Simai Mohamed Saidi amesema chuo hicho kimetoa mchango mkubwa kwa serikali kwa kusomesha kozi ambazo zitaleta tija katika nchi yetu.
Kubwa zaidi wamekuwa ni chuo ambacho wanachokianza nacho wanakuja nacho na ubunifu, na ukuaji wao wa chuo hichi wanakwenda kwa kujipanga. Wameanza kwa mfano mwaka jana kutoa kozi ya masuala maafa, wanasema disaster management, kitu ambacho ni adimu. Na mwaka huu pia wanaanza kuja mambo ya saikolojia, kusomesha watoto, wameungana na chuo chao wenzao kutoka Iringa. Cha msingi kwamba almost 70% ya wanafunzi ambao wamemaliza katika chuo hichi wameweza kufanikiwa kupata ajira.
Mkurugenzi wa chuo hicho Aziza Hemed amesema wamefurahishwa kuona Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inahakikisha wanafunzi wanaomaliza chuoni hapo wanapata nafasi za mbele katika kuajiriwa. Pia ameahidi kuendelea kushirikiana na serikali katika nyanja zote za elimu ili kupata wafanyakazi bora.
Furaha sana kuona kwamba jitihada zetu zinalipa matunda. Zanzibar School of Health ilianzishwa mwaka 2011. Haikuwa rahisi, lakini sasa hapa tulipofika, tulianza tuna kada moja na sasa hivi tuna kada tano, na jinsi serikali walivyokipokea chuo, basi furaha yetu inatufanya sisi tufanye kazi kwa juhudi na kuweza kusonga mbele zaidi. Tunaiahidi serikali yetu ya Zanzibar ndio kwanza mazuri yako njiani yanakuja. Tuko tayari kushirikiana na serikali kwa kila hali kuondoa umaskini na mambo mabaya yote katika nchi yetu ili tuweze kuleta maendeleo na kusonga mbele.
Aidha, naibu katibu mkuu wa CCM Abdallah Juma Sadallah Mabodi amesema wameweza kutekeleza ilani ya serikali kwa kuhakikisha chuo hicho kinasomesha wanafunzi wa fani tofauti, hasa saikolojia, kwani ni fani muhimu katika nchi yetu.
Na chuo hichi kitakuwa na nani mkubwa sana, mchango mkubwa sana. Zanzibar inataka manesi, Zanzibar inataka madaktari wadogo, Zanzibar inataka madaktari wakubwa, na Zanzibar vile vile inahitaji watu wa saikolojia. Ili amani ipatikane katika nchi hii, watu wa psychology ni muhimu sana. Watu walikuwa wanaona kama ni profession ambayo sio nzuri au profession rare, lakini ni watu muhimu sana. Kwa hivyo naamini kwa hawa watu 200 waliotoka leo, na jumla yao, mimi nitoe taarifa tu, hawajasema pale, wameshafika 1000 na walio graduate kutoka katika chuo hichi. Kwa kweli walio graduate, waliokula kiapo leo na sisi tukawashuhudia, wanatakiwa watunze imani Na kiapo chao.
Upande wao wanafunzi wa chuo hicho wameelezea furaha zao pia matarajio yao kwa serikali ya awamu ya 8.
Pokea kwa matumaini makubwa kwa sababu tunaamini kwa serikali yetu ya awamu ya 8 ilivyoanza anaweza kuzitekeleza na zitatekelezwa kwa juhudi kubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru sana na tuna matumaini makubwa na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais.
Na furaha kwa sababu nimetimiza malengo yangu, alafu pia hotuba ya makamu wa pili wa rais imenipa moyo, yani imenipa moyo kwamba wanatuangalia kama sisi wanafunzi ambao tuna pay attention katika ku achieve goals zetu.
Kwa leo ni siku ya furaha sana kwangu kwa ajili ya kutimiza graduation, kuhitimu masomo yangu. Nimemaliza kada ya counseling psychology in certificate and diploma. I'm so happy today.
Mahafali hayo ya 8 ya chuo cha Zanzibar School of Health yamejumuisha wanafunzi 196 wa kozi ya stashahada uuguzi, afisa tabibu na saikolojia ya ushauri na mtazamaji wa Zinjibar TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.